Ile wamekuja wachukue roho dhahiri, eh? Udkhulul janna bima kuntum ta'malun. Hal yanzurun, hawangoji hawa makafir, hawa wasiotaka kuamini, hawa wasiotaka kutenda taa, hawangoji illa an ta'tiyahumul malaika, ila kuwajia wao malaika, liqabli arwahihim, kwa kuzishika roho zao. Wangoja hilo tu. Au yati amru rabbika, au kuja jambo la bwana wako, aladhabu, ambalo ni adhabu, au alqiyama, au qiyama, wangoja qiyama tu. Almustamilatu alayh, kilichokusanya hiyo adhabu. Kadhalika faala alladhina min qablihim, kama hivyo, kama walivyofanya hawa. Faala alladhina min qablihim, walifanya wale waliokuwa kabla yao katika umma. Kadhabu rusulahum fauhliku, walikadhibisha mitume wao wakaangamizwa. Wama dhalamahumullah, na hakuwadhulumu Mwenyezi Mungu, biihlakihim bighairi dhambi, kwa kuwaangamiza pasi na dhambi. Walakin kanu anfusahum yadhlimun, lakini wawe wao nafsi zao wanazidhulumu bilkufri. Fasabahum sayiatu ma amilu, yakawapata malipo mabaya ya yale waliokuwa wakiyafanya. Wahaqa bihim, yakawashukia ma kanu bihi yastaziun, yale waliokuwa wakiyacheza shere, nao ni adhabu. Dhahir. Waqala alladhina ashraku, wakasema wale ambao wameshirikisha, watu wa Maka, lau shaa Allahu, lau angelitaka Mwenyezi Mungu, ma abadna min dunihi min shay, tusingeliabudu kinyume cha yeye kitu chochote, nahanu sisi, wala abauna, wala wazee wetu, wala haramna min dunihi min shay, wala tusingeliharimisha pasi na Mwenyezi Mungu kitu chochote. Tusingelisema kuna bahair, kuna sawaibi, kuna nini, kuna nini. Faishrakuna, kushirikisha kwetu, wataharimuna, na kule kuharimisha kwetu wale baadhi ya wanyama, hawa ni bahaira, hawa ni sawaibi, hawa kina nani, bimashiatihi, ni kwa kutaka kwake. Hiyo sahihi, lakini fahuwa radhi bihi, hiyo ndiyo matatizo sasa, kwamba basi uradhi midakataka la Kutaka mbali, kuridhika mbali. Mungu anataka asichokiridhia. Naam. Falkufru wal maasi bi iradatihi wala yara Allah. Naam. Wao wamekosea hapo kwamba yuradhi basi, lakini hiyo nini, hii mantiki hiyo safi, hakuna kinachokuwa pasi na kutaka kwa Mungu. Lakini sio kwamba kila akitaka yuradhi, la mbaire. Kadhalika faala alladhina min qablihim, kama hivyo walifanya waliokuwa kabla yao. Aikadhabu rusulahum fima ja'u bih, waliwakadhibisha mitume wao katika kile walichowaletea, kile walichokuja nacho. Fahal ala rusuli ila albalaghul mubin, hapana juu ya mitume ila kufikisha tu kuliko wazi. Aliblaghul bayin.
Walaisa alaihim hidayah, hapana juu yao kuongoza. Wewe unachotakiwa useme, baada ya kuongoka Mungu ndo ataumba huo uongofu. Dhahiri. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, na hapa hakika tulipeleka katika kila umma mjumbe. Kama ba'athnaka fi haulai, kama tulivyokupeleka wewe kwa hawa. Anibudullah, awaambie kwamba muabuduni Mwenyezi Mungu. Huyo Rasul awaambie muabuduni Mwenyezi Mungu bwana, na kwa wakati huo ni wahiduhu, mpwekesheni. Wajtanibu taghuta, jiepusheni na masanamu. Al-awthana antabuduha, masanamu kuyabudu, msiabudu. Faminhum man hada Allah, katika hao kuna ambaye alimuongoza Mwenyezi Mungu faaman. Wa minhum, na katika hao yuko katika hao ambaye man ambaye haqqat alayhi dhalala, umethibiti juu yake upotofu, fi ilmi Allah falam yu'min. Fasiru fil ard, tembeeni katika nchi. Fanzuru, tazameni, kaifa kana aqibatu almukaththibin, namna ulivyokuwa mwisho wale ni kuwakadhibisha mitume wao, ni kuangamizwa. Intahrisu ala hudahum, ukipapia ya Muhammad juu ya uongofu wao, qad adallahumullah, na hali Mungu kushawapoteza. La taqdiru ala dhalika, huwezi juu ya hivyo, huwezi. Fa inna Allah la yahdi man yudhil bilbinai lilfa'il walilmaf'uli, fa inna Allah la yuhda man yudhillu. Fa inna Allah, kwani Mungu la yahdi man yudhillu, hamuongozi yule ambaye kisha muhukumia kupotea, au haongozwi, la yuhda, haongozwi man yudhillu, yule ambaye kamhukumia kumpoteza. Dhahir. Man yuridu idlalahu wama lahum min nasirin, hawana wa kuwanusuru. Waqsamu billahi jahda imanihim, waliapa kwa Mwenyezi Mungu mwisho wa jitihadi zao katika zile yamini zao. La yab'athu Allahu man yamutu, hatamfufua Mwenyezi Mungu anayekufa. Qala ta'ala bala, Mwenyezi Mungu asema kwani yab'athuhum, atawafufua. Wa'dan alayhi haqa, kaaga kuaga juu ya hilo, kathibitisha kuthibitisha juu ya hilo. Masdarat muakkidat mansubat bifi'lihima almuqaddar, ay wa'ada dhalika wa haqqahu haqqan. Dhahir. Walakin akthara an-nasi la ya'lamun, lakini hakika wengi katika watu wa Maka hawajui hilo. Atawafufua liyubayina lahum, apate kuwawekea wazi alladhi yakhtalifun fi, lile ambalo wanakhtalifiana wao ndani yake na waumini, ambalo ni jambo la dini. Waliyalama alladhina kafaru, na wapate jua wale waliokufuru, annahum kanu kadhibin, kwamba wao walikuwa waongo, fi inkari alba'th, katika kukanusha kufufuliwa. Innama qauluna li shay'in, akasema mwingine neno letu kwa kitu au kwa jambo, idha radinahu, tukitaka kitu hicho kukipatisha, Au jambo hilo kulipatisha. An naqula lahu kun fayakun, ni kuliambia hilo jambo au hicho kitu patikana, kikapatikana, zuka, kikazuka. Dhahir. Hakuna kafu na nuni huko, sio ukaona Mungu pia asema kun. Maneno ya Mungu hayana harfu wala sauti. Kun, pana harfu pana sauti. Muradi ni ile kutaka jambo lipatikane, ndio muradi wa kun, ni kule kutaka jambo liwe, sio kuna kafu na nuni. Dhahir. Fayakul, napatikana. Tuelewana jamani? Haya, wallahu a'lam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. أفأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون أو يأخذهم في تقلبهم فما هم بمعجزين. صدق الله العظيم.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Tunaendelea na Suratu Nahl. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walladhina hajaru fillah, na wale ambao walihajiri, walihama kutoka Maka kwenda Madina, fillah, kwa ajili ya Mungu tu, liiqamati dini, kwa kuisimamisha dini yake tu, min ba'di ma dhulimu, baada ya kufanywa vibaya, bil adha, kwa kuudhiwa, min ahli Maka, kwa watu wa Maka, wa humu nabiyu sallallahu alaihi wasallam wa ashabu, nao ni Mtume sallallahu alaihi wasallam na sahaba zake. Lanubawi annahum, tutawaweka, fi dunia, hapa duniani, hasana, Daran hasana, nyumba nzuri. Hiya almadina, ni Madina ndio nyumba nzuri iliyokusudiwa hapo. Wala ajrul akhirah akbar, na malipo ya akhera ambayo ni pepo ni makubwa zaidi. Lau yaalamun, lau wanajua hawa makafiri au wale wenye kukaa nyuma na kuhajiri, wanayajua yale ambayo watayapata hao wenye kuhajiri minal karama, lawafaquhu, wangewawafiki wakahajiri pamoja nao, lakini hawajui kuna utukufu gani katika kuhajiri. Alladhina sabaru, wao ni ambao wamevumilia ala adhal mushrikin wal hijra liidhhari din, wamevumilia mauzi ya mushrikina, matatizo ya kuhajiri, liidhhari din, wa ala rabbihim yatawakkalun, na juu ya Mola wao tu wanategemea. Wayarzuquhum min haythu la yahtasibun, Mungu atawapa riziki kutoka upande wasiodhania kabisa. Wama arsalna min qablik illa rijala, hatukupeleka kabla yako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila wanaume. Nuhi ilaihim, tunawapa wahi. La malaika, hatukupeleka malaika bwana huko kabla yako, ni watu kama wewe. Fasalu ahla dhikri, waulizeni ulama, el ulama bitaura, wanaojua Taurati wal Injil, hebu waulizeni, hamna habari hiyo. In kuntum la ta'lamun, mkiwa nyinyi hamjui hilo, wao wanalijua. Fa innahum ya'lamunahu wa antum ila tasdiqihim aqrabu min tasdiqil mu'minin bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na nyinyi mko karibu mno na kuwasadiki hao watu wa Taurati na Injili wakisema, kuliko hata kumsadiki, yani kuwasadiki waliomwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena bilbayinat mutaalliq bima mahdhuf, ay arsalnahum bilhujaj alwaliha, tuliwapeleka kwa hoja zilizowazi, wazubur na vitabu. Wa anzalna ilayka dhikra, tuliteremsha kwako Qur'an, litubayina linnas, waeke wazi watu, ma nuzila ilaihim, kile kilichoteremshwa kwao, fi, ndani ya Qur'ani, min alhalal wal haram, ambacho ni halal na haram. Walaallahum yatafakkarun fi dhalika fayatabirun, na pengine wao watafikiri katika hilo, watazingatia. Afamina alladhina makaru sayiat, hivi wanaamini wale ambao wanatimba vitimbi viovu bin nabii sallallahu alaihi wasallam, almakarati sayiat, wanatimba vitimbi viovu bin nabii, kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, fi dari nadwa, min taqyidihi au qatlihi au ikhrajihi, kama dhukira fil Anfal, kama lilivyotajwa hilo katika suratul Anfal.
Wanaamini an yakhsifa Allahu bihimul arda, kuwadidimiza wao Mwenyezi Mungu kuwadidimiza katika ardhi, ka Qarun, kama Qarun. Au yatiyahumul adhabu min haythu la yash'urun, au kuwajia wao adhabu kwa namna wasiojua, kwa upande wasiojua. Ay min jihati ma la takhaturu bibalihim, au min jihatin la takhturu bibalihim, kutoka upande usiopita katika nyoyo zao, katika fikira zao na akili zao. Waqad uhliku bibadrin, na kwa kweli waliangamizwa huko Badri, kwenye vita vya Badri. Walam yakunu yuqaddiruna dhalika, walam yakunu yuqaddiruna dhalika au yuqaddiru dhalika, ay alhalak, ay ya'taqidu, hakulitakidi hilo, wayadhunnuhu, na kulidhani. Wa huwa badalun min yakunu, ni badali ya ile yakunu. Lugha yetu hii atakhawufu tanaqusu, takhawuf maana ni tanakus, punguza kidogo kidogo. Faqala hal taarifu alarabu dhalik fi ash'ariha, akasema je, Waarabu wanajua hilo katika mashairi yao? Qala naam. Le mzee asema ndio. Qala shairuna Abu Bakr yasifu naqatahu takhawafa arrahlu minha tamikan qarida kama takhawafa uda nab'ati safanu, kama takhawafa uda nab'ati safanu. Rahal nile tandiko la ngamia lile. Sasa asema limepunguza tandiko minha kwa ngamia huyo, tamikan qarida, nundu yenye kufutuka, nundu imepunguzwa bwana na tandiko. Kama takhawafa uda nab'ati safanu, kama vile chezo ilivyopunguza honza la ule mti wa mishare. Kama takhawafa uda nab'ati safanu, kama ilivyopunguza honza la ule mti wa ile mishare chezo. Faqala Umar alaikum bidiwanikum la tadhillu. Tena Umar akawaambia haya, kama taneni na diwani zenu bwana, msije mkapotea. Qalu wa ma diwanuna? Qala shi'rul jahiliya. Diwani zetu nzipi? Asema shairi za jahiliya wakati kabla ya Uislamu. Fa inna fihi tafsira kitabikum wa maaniya kalamikum. Dhahir. والرحل بالحاء المهملة رحل الناقة، والتامك بالفوقية السنام أو السنام، ماذا تقولون؟ بالكسر أو بالفتح؟ سنام. هاي. والقرد بفتح القاف وكسر الراء والمرتفع أو المتراكم. والنبع شجر تتخذ منه القسي. والسفن بفتحتين وهو المبرد أو القدوم.
Walmaana anna arrahla athara fi sinami tilka an-naqa faakalahu wantaqasahu kama yanqusu almibradu au alqadum al'uda min ash-shajar. Dhahir. Awalam yarau ila ma khalaqa Allahu min shay, hawakifikiri kile ambacho Mungu kakiumba, hawafikiri kile kitu alichokiumba Mungu ambacho lahu dhillun, kina kivuli, kashajarin wa jabal, miti majabali, tatafayau dhilaluhu, humili hupondoka vivuli vyake, anil yamini wa anil shimal, kuumeni na kushotoni, anil yamini wa shamail. Hakadha alquran, hakadha alquran. Washamail jamu shimal, ay an janibaihima, pande mbili, kuume kushoto. Awala nahari wa akhirah, jua likitoka kiko huku, jua likichwa chaja huku, kivuli cha chochote. Hawaoni hiyo. Sujada lillah, hali ya kumnyenyekea Mungu, ay khali'in bima yuradu minhu, wananyenyekea, vinanyenyekea vyote lile linalotakwa kwao na Mwenyezi Mungu, hawana khiari. Wahum dakhirun, ay dhilalu, na hivyo vivuli ni vyenye kudhalilika na kunyenyekea. Saghirun nuzilu manzilata al-uqalai. Walillahi yasjudu ma fi samawati wa ma fi al-ardi min dabba, kwa ajili ya Mungu tu vinasujudi, kumsujudia Mungu tu vilivyo katika mbingu na vilivyo katika ardhi, chochote kinachotambaa. Ay nasama tadibu alaiha, ay yakhlau lahu bima yuradu minhu, kinamnyenyekea Mwenyezi Mungu kwa kile kinachotakwa kwake, manake chawa vile vile kinavyotakiwa na Mungu kiwe. Nkuinama inama kitakuwa cha inama inama kitu hicho, kwenda upande upande kitakuwa chenda upande upande kitu hicho. Almuradi tu ni ile hali ambayo wewe huna khiari nayo, wataka ni wewe, hutaki ni hivyo. Dair. Wa ghuliba fi al-ityani bima ma la yaqilu likathratihi, kimeghilibishwa katika kuletwa ma kile kisichokuwa na akili kwa wingi wake. Walillahi yasjudu ma fi samawati, ma kwani haikuwa man liluqalai, kwa taghalibu ni vingi kweli kweli visivyokuwa na akili bwana. Walmalaika khassahum bidhikri tafdila, na malaika pia wamsujudia Allah. Hum la yastakbirun, na wao hawatakabari na iman. Yakhafuna rabbahum min fawqihim, wanamwogopa Mola wao hali ya kuwa juu yao kwa kuwatenza nguvu, si juu ya kama hivi sisi tuko chini, hiyo sakafu iko juu yetu, tukasema sakafu iko juu yetu, si juu namna hiyo. Dhahir.
Mwenyezi Mungu kwa kitu hayuko juu wala chini wala kuume wala kushoto wala mbele wala nyuma. Haya kwa uwezo mjua Mungu. La ya'rifu Allah illa Allah wa kullu ma khatara bibalika fallahu bikhilafi dhalik. Kwa hivyo ikisemwa min fawqihim, sio ukaona kama hivi sakafu yuko huko mbinguni, huko juu yetu. La, si juu namna hiyo. Ndio. Wafaluna ma yumarun, wanafanya wanaoamrishwa, ma yumaruna bih. Dhahir. Hawa malaika, sio sisi tuliobaki. Dhahir. Sisi ndio tukhalifu hizo amri. Kama Mungu asema hivi tutafanya vingine, Mungu ataka hivi sitenda vingine. Lakini malaika moja tu, wayafaluna ma yumarun. Dhahir. Waqala Allahu la tattakhidhu ilahayn ithnain, taakid. Mungu asema msifanye mungu wawili, inma huwa ilahu wahid, akasema mwingine yeye ni Mola mmoja tu. Atabihi liithbati ilahiyya wal wahdaniyya. Dhahir. Na hii ndio ile ithnainia, kama wasoko Waislamu wana utatu, Waislamu wana uwili. Ndio hii la tattakhidhu ilahaini ithnain. Sababu kile unachoona nacho kimefanya ni Mungu kwako basi, hali ya kuwa mfanyaji ni huyo Allah. Sasa ukiona na fulani ndio ithnainia haitakiwi hiyo. Faiyaya farhabun, faiyaya mimi tu, farhabun niogopeni, duna ghairi. Wa fihi iltifatun anil ghaiba. Mbona kusema waqala Allahu la tattakhidhu ilahain ithnain innama huwa ilahu wahid fa iyyahu farhabuhu. Ilikuwa hiyo hivyo. Inaitwaje hiyo? Iltifatun anil ghaiba, iltifat baira. Walahu ba'tha ma fi samawati wal ardi, ni vya Mwenyezi Mungu vilivyo mbinguni vilivyo nchini, vyake vyote. Walahu dinu wasiba, ni yake peke yake taa, hali ya kudumu daima, halu min ad-din wal amalu fihi maana adh-dharf. Dhahir. Ay al-istiqrar al-mafhum min al-jar wal majrur wal maana istaqarra ad-din lahu hala kawnihi daima. Dhahir. Wa fihi i'rab ghayru dhalik. Afa ghayra Allahi tattaqun, hivi asiyekuwa Mungu mwaogopa nyinyi? Wa huwa al-ilahu al-haq wa la ilaha ghayruhu, na huku yeye ndiye Mola wa haki, hapana mwingine Mola asiyekuwa yeye. Walistifham lilinkar au at-tawbikh. Wama bikum min ni'matin famin Allah la yati biha ghayruhu. Wama sharti au mausula, ambacho kimekufikieni nyinyi, ambacho neema yoyote ile ikupateni nyinyi, famin Allah, ni kutoka kwa Mungu tu. Vyovyote ulivyo, neema yoyote ulio nayo, min Allah. Dhahir.
Thumma idha massakumul dhurru, kisha akikupateni madhara, alfaqru walmaralu, fakiri, ugonjwa, fa ilaihi tajarun, kwake peke yake mnapiga kelele. Tarfauna aswatakum bilistighatha waddua, mnanyanyua sauti zenu kwa kutaka kuokolewa kwa maombi. Wala tad'una ghaira, hamuombi kingine kisichokuwa yeye. Thumma idha kashafa dhurra ankum, kisha akiondosha hayo madhara kwenu, idha fariqun minkum birabbihim yushrikun, ghafla kundi katika nyinyi linamshirikisha Mola wao, yani linashirikisha vitu vingine pamoja na Mola wao, kwa maanavyo ni Mungu. Liyakfuru bima atainahum min ni'ma, kwa kukufuru kile tulichowapa ambacho ni neema. Kufuru neema hiyo. Fatamatta'u, stareheni, biitimaikum ala ibadati al-asnam, stareheni na kuabudu kwenu masanamu, mkusanyike muabudu, mfanyeje, shauri yenu. Amru tahdid, hii ni amri ya kutishia bwana, sio ni amri ya kuruhusu bwana. Dhahir hata mwanao amwambia wewe usikii, haya fanya unavyotaka, maana ndo amruhusu hivyo. Tuwachukua mfano dhahir. Fasawfa ta'lamun, punde kidogo mtajua mwisho wa hayo bwana. Wayajaluna lima la ya'lamuna nasiban mimma razaqnahum min alharthi wal an'am. Hii ni harth, sio ile harithi tuliosema Nadhr ibn al-Harith, Hii ni harth. Wayajaluna almushrikuna lima la ya'lamun annaha la tadhurru wala tanfa'u, wana kifanyia kile ambacho wana hawajui, la ya'lamun, hawajui kwamba hakinufaishi, hakidhuru, hakinufaishi. Nasiban, fungu, mimma razaqnahum, katika vile tulivyowapa. Na kuna nuskha lima la ya'lamuna annaha tadhuru wala tanfa, kwa kile ambacho hawajui kwamba chadhuru, kwa vile ambavyo hawajui wao kwamba vyadhuru, kwa kuviabudu, kuliko viabudu ndo sababu ya madhara yenyewe masanamu. Biqaulihim hadha lillah wa hadha lishurakaina, katika mafungu mafungu yao yale kwenye ugavi wao, hiki cha Mungu, hiki cha masanamu. Tallahi latusalun amma kuntum taftarun, na hapa kwa Mwenyezi Mungu mtaulizwa kabisa. Sualu tawbikh hilo au suala tawbikh. Dhahir. Wa fi iltifatun ila ghaiba la yusalun amma kuntum taftarun, vile mlivyokuwa mkivizusha juu ya Mwenyezi Mungu. Ni vipi? Min annahu amarakum bidhalika, ayati mwasema Mungu katuamrisha hivi. Wayajaluna lillahi albanat, wanamfanyia Mwenyezi Mungu watoto wanawake. Biqaulihim almalaikatu banatullah, malaika ni mabinti wa Mwenyezi Mungu. Subhana tanziha lahu amma zaamu, kutakatana moyo kwake na hicho anachokidai. Wala hum mashtahun, Wanajifanyia wao, wanajipa wao kile wanachokitamani, ailbanun. Ndio waljumlatu fi mahali raf' au nasbin biyaj'al almaana yaj'aluna lahu albanat allati yakrahunaha, wanamfanyia Mungu wasichana ambao wao wanawachukia. Wa huwa munazzahun anil walad, Mungu mwenye kutakaswa na mwana. Wayajaluna lahum alabna, wanajipa wao wenyewe watoto wa kiume, alladhina yakhtarunaha, ambao wanawachagua. Fayakhtasuna bil asna, wao wanajihusu kwa kitukufu zaidi. Kakaulihim fastaftihim alirabbika albanat wa lahumul banun. Wa idha bushira ahaduhum bil untha, alwawu lilhal, na hali ya kuwa akibashiriwa mmoja wao mtoto wa kike, tuladu lahu, anayezawa kwake. Una habari gani? Oh, mama amezaa mtoto wa kike huko. Dhalla wajhuhu muswadda, unageuka uso wake ukawa mweusi, umebadilika. Muswaddan mutaghayyiran, taghayyura mughtammin, wenye kubadilika, kubadilika kwa mtu mwenye huzuni, hasira. Wa huwa kadhib, na hali yeye ni mwenye kujaa hasira. Mumtaliun ghamma. Fakaifa tunsabu albanatu ilayhi taala, sasa vipi bwana wanasibishwa mabinti kwake, kwamba yeye ana mabinti. Yatawara min alqaum, hujificha ficha kwa jamaa zake, hujificha ficha na jamaa zake. Khaufa min at-ta'yir, kwa kuogopa kutahayarizwa na wenzake. Mutaraddidan fi ma yafalu bihi, hali ya kuzingazinga katika atakalolifanya kwa hicho alichobashiriwa. Ayumsikuhu ala hun, akizuie, akiache bila kukiua, lakini ala hun, pamoja na kukidhalilisha, pamoja na unyonge, awe anaishi maisha ya kidhalili hapo nyumbani kwao binti huyo. Ayumsikuhu ala hun hawanin, amzuie kwa unyonge na udhalili. Am yadusuhu fi turab, au amfukie mchangani. Bian yaidahu, kwa kumzika mzima mzima. Ala saa ma yahkumun. Tayeb, hukmuhum hadha haythu nasabu li khaliqihim albanat allati hiya indahum bihadha almahal, wamnasibishia mabinti Mola wao wale waumba, mabinti ambao kwao wako hivi kwamba mtu aona haya kuambiwa kazaa mtoto wa kike, amweke hivyo hivyo anakumdhalilisha, au akamzike kabisa, akamfukie akiwa mzima. Lilladhina la yu'minuna bil akhirah mathalu saw, wana wale ambao hawasadiki akhira, sifa mbaya, au sifatu sua bimaana alqabiha, sifa mbaya. Wa hiya wa'aduhum albanat, ni kule kuwa zika wazima wazima mabinti zao, mahtiyajihim ilayhinna linnikah, pamoja na kuhitajia kwao kuwahitajia mabanati kwa kuwaoa. Sasa mtakuja waoa nini kama mwawazika? Nani mtamuoa? Ndio sifa mbaya hiyo. Walillahi almathalu alala, ana Mwenyezi Mungu sifa tukufu, asifatul ulya, wa huwa annahu la ilaha illa hu wa huwa alazizul hakim. Yeye ni aziz, mwenye kushinda katika ufalme wake, alhakim, mwenye hekima kwa Kwa viumbe vyake. Hafanyi jambo bila hikima bwana. Ukiona jambo basi ujue kuna hikima, na si lazima uwe waijua. Wewe salim tu, achie Mungu tu. Umeona ni kheri tu hivyo ulivyo. Walau yuakhidhu Allahu an-nasa bidhulmihim, lau anawapatiliza Mwenyezi Mungu, anawakamata Mwenyezi Mungu watu kwa maasi yao, ma taraka alaiha min dabba, asingeliwacha juu ya ardhi chochote kinachokwenda, hata sisimizi asingekuwapo. Watu wangeshaangamizwa siku nyingi kwa maasi yao. Walakin wakhiruhum ila ajalin musamma, lakini anawachelewesha pasi na adhab, ila ajalin musamma, mpaka huo muda uliokadiriwa utafika tu. Fa idha jaa ajaluhum, ukifika muda wao, la yastakhiruna anhu, hawatachelewa na muda saa hata kitambo kidogo. Wala yastaqdimun, hawatatangulia. Maana wa idha lam yaji la yastaqdimun. Dhahir idha jaa ajaluhum la yastakhirun wa idha lam yaji la yastaqdimun alayhi. Kama hujafika muda, hafi mtu kama muda wake hujafika bwana. Na aliyekufa ni muda wake umefika tu. Dhahir. Wayajaluna lillahi ma yakrahun, wanamfanyia Mungu kile wanachokichukia, li anfusihim, kwa nafsi zao, min albanat, mabinti, washariki, na mshirika, fi riasa, hata wao hawataki mshirika katika ukubwa, awe yeye tu. Wa ihanati rusul, na kuwadhalilisha mitume, kuwadhereu wajumbe wa Mwenyezi Mungu. Watasifu alsinatuhumul kadhiba, zinasema ndimi zao pamoja na hayo uongo. Wa huwa anna lahumul husna, uongo wenyewe ndio huo. Wao wana pepo bwana, inda Allah aljanna wao. Liqaulihi wala irji'tu ila rabbi inna li indahu lalhusna. La, hapana, sivyo hivyo bwana wanavyosema bwana. Jarama anna lahumun nar, imethibiti kwamba ni wao wao moto. Wa annahum mufratun, na kwamba wao ni wenye kuachwa motoni bwana, au muqaddamuna ilaiha, watasogezwa huko motoni bwana, watatangulizwa motoni bwana. Wa fi qirabi kasri dha mufritun ay mutajawizuna alhadda. Tayeb. Tallah laqad arsalna ila umamin min qablika, na hapa kwa Mwenyezi Mungu tumewatuma kwa umma kabla yako mitume rusula. Fazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, akawapambia shaitani matendo yao mabaya wakayaona mazuri, wakawakadhibisha mitume. Fahuwa waliyuhum, shaitani ndiye mtawala wa mambo yao, aliyauma, leo, fi dunia, hapa duniani. Lakini walahum adhabun alim, wana adhabu yenye kutiwa uchungu akhera. Waqila almuradu bilyawma fahuwa waliyuhum alyawma, almuradu bilyawma yawmul qiyama ala hikayati alhali alatiya ay la waliya lahum ghayruhu wa huwa ajizun an nasri nafsihi fakaifa yansuruhum.
Sheitani hawezi kujinusuru mwenyewe, atawanusuru wao. Dhahir. Wama anzalna alayka ya Muhammad alkitaba illa litubayyina lahum alladhi ikhtalafu fihi wa huda wa rahma liqaumin yu'minun. Hatukuteremsha juu yako ya Muhammad Qur'an ila uwe uwabainishie wao hawa watu kile ambacho wamekhtalifiana ndani yake, min amri dini, katika jambo la dini. Hii Qur'an.